Ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, na ndio hizi tuko. Bwana kasi, ambapo Biblia inasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha na kujisifu na wenye kiburi na wenye kutukana. Lakini kile kitu cha muhimu nataka ushike pale chini, Biblia inasema kwamba wataua. Unajua maana yake? Unajua ile Kiswahili ya zamani, utaua maana yake ni utakatifu. Wakijifanya ni watakatifu, lakini wanakana nguvu za Mungu. Timotheo alikuwa anaambiwa na Paulo, hao watu ujiepushe nao. Haleluya. Na ndiposa nataka uweze kuelewa habari ya kanisa la Mungu, vile kanisa la Mungu linavyotakiwa likae. Kuna watu wanapenda Mungu sana, lakini hawataki zile nguvu za Mungu zifanye kazi. Haleluya. Na hiyo ndio unaona shida iko, na ndio unaonaga watu hapa wakikuja hapa kwa sababu hawataki nguvu ya Mungu, kazi yao wanakuja wanasikiza, wanasema hapa Mungu yuko, lakini hawezi kukaa hapa. Haleluya. Maana hawataki nini? Hawataki nguvu za Mungu. Paulo alikuwa anafundisha kanisa, hao watu nao uepukane na wao, maana watakupeleka jehanamu. Haleluya. Na ndipo unakuta watu wengi sana wanapenda mambo ya maombi. Maombi haina shida, lakini huyu mtu anakuombea na Mungu gani? Haleluya. Na huyu mtu anapenda nguvu ya Mungu ama anaomba tu akufurahishe kimaombi, lakini nguvu ya Mungu haitaki, kwa sababu nguvu ya Mungu haiwezi kukaa mahali ambapo kuna kiburi. Hapo nasema nini? Ngoja kwanza. Wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, Bwana siwe sana. Hiyo nguvu ya Mungu haiwezi kukaa mahali wale watu wanapenda pesa. Dada, nataka maombi, maombi. Shida gani? Shida hii na hii na hii. Atakwambia hii ni 500. Niliendaga mahali pengine kila dhambi imeandikiwa pesa yake. Sasa Paulo alikuwa anajua na alikuwa ameshaona kabisa kwamba watu watateseka kwa sababu watu hawaelewi. Kama hii wakati huu saa hii mambo ya madhabahu, watu saa hii ndio watavunwa pesa, manake hawataki nguvu ya Mungu. Wanataka waende wahubiriwe, wawachwe na miungu zao. Sasa utafanyaje? Halo. Wanataka waende wahubiriwe, waende waombewe, wafanyiwe nini, lakini miungu yao ibaki. Sasa Paulo alikuwa anafundisha Timotheo, hawa watu wachana nao, ujiepushe nao kama unataka kwenda mbele. Na mara nyingi mimi hata sisi ndio naambia watu, si ati ninakwambia kwamba usikae na hao marafiki zako, lakini wewe ndio utapata hasara. Leo sekunde ndiga Mulungu atashinda na wewe ti usiku utashindwa hata kuomba. Bwana asifiwe. Utashindwa hata kuomba, maana atatoa kila kitu kilikuwa ndani, tabaki hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kama unataka kwenda mbinguni, tafuta laini ya Mungu, sikia neno la Mungu, uelewe Mungu mpaka Mungu akujie, ukae katika location ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaonaga mahali hakuna Safaricom network haishiki. Sasa ukae katika location ya network ya Mungu, hapo ndio utafaulu. Maana Mungu anazungumza na kanisa, anasema nini? Watu watakuwa wenye kujisifu. Atakwambia.
Saa 10 ni sawa, haina shida, lakini huyu mtu ni mtakatifu. Maana Mungu anataka mtu mtakatifu. Mungu anataka mtu ambaye anayesikia, anayenyenyekea, ndio Mungu anataka. Kuna dada moja alituchekeshaga. Ati unasemaje mchungaji? Naona unajua, si unaona hapa saa ngapi? Ni saa 8. Basi mimi nikiingia kwa maombi mpaka saa 2. Sasa nikamuuliza, hii maombi iko na answer? Haleluya. Unajua anasemaje? Bwana sio sana. Yeye anasema yeye alikuwa anakaaga pale nyuma kwa kanisa. Sasa yeye kazi yake ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, ndivyo amefunga na kuomba, anaomba ili Mungu azungumze na mchungaji kwamba yeye anaomba huko na yeye huyu mchungaji Mungu yeye mchungaji amuone huko. Haleluya. Wapendwa, tuangalie. Yeye aliniambia mimi nimeenda kwa hiyo kanisa. Mimi nimeomba, nimeomba na kufunga na kuomba. Ni mwanamwambia Mungu azungumze na mchungaji anione mimi niko hapa. Mimi ni single. Na anaomba, sio rahisi hivyo. Kama ni mtumishi ambaye hana nguvu ya Mungu, anang'olewa dakika moja. Unafikiri mtu anaanza maombi saa 8 mpaka saa 2 usiku? Unafikiri mtu ameenda mpaka anga ya ngapi? Na wako na rabashanda, sio ati mchezo, si kitu ya mchezo. Si kitu ya mchezo hiyo. Na anazungumza anamaanisha, si ati kitu hajamaanisha. Bwana asifiwe sana. Hii ndio kitu Paulo alikuwa anafundisha Timotheo. Anaambiwa huu ni wakati wa hatari, tena ukuwe makini. Anakuja anakaa huko kando kabisa na amefunga wiki mzima, na akikuja hapo anachapa maombi, Mungu na ushuke huko kwa mtumishi, niko hapa siku anione. Mnacheka? Yaani niambia wazi. Bwana asifiwe sana. Ni ndani wale washirika walikuwaga katika ile hall huko nini Voi. Hata wakati mwingine atakuja hapa, yeye daktari. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo kama haya Biblia inasema nini? Unaenda hapo kusoma inasema wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Haleluya. Wasiotii. Na ndiposa unakuta siku hizi kuna shida. Kama mtoto hawezi kutii baba yake ama wazazi wake, hata aende atoe sadaka gani katika madhabahu ya Mungu, huyo mtu hawezi kubarikiwa. Wacheni kudanganyaka watu. Manake mzazi ndio kifungia kwa. Unajua kuna baraka ambazo unaweza kuombewa na mtumishi zifike, na kuna baraka ambazo hata ni kuombea, hata ni kuwekelea hata miguu, hata anointing ishuke, hata ifanye hakuna, mpaka upako wa mzazi ndio mfunguo iweze, ndio nini iweze kufunguka. Wasiotii wazazi wao. Haleluya. Maana loko madau ya amri 10. Tumerudi katika zile amri 10. Amri 10 inasemaje? Uheshimu, alafu siku zako zifanye nini? Haleluya. Zifanye nini? Ziongezeke. Na siku moja nilikuwa nikitafakari katika mambo ya kuomba, na nikaomba na nikapata ufunuo. Unaona kama hii watu wengi, hata watu wanasema kuna madhabahu. Ndio, madhabahu iko ya vifo vya mapema.
Bwana asifiwe sana. Lakini zingine ni madhabahu ya watoto wasiotii wazazi wao. Hello. Nilikuwa nacheka juzi, kuna mwingine kasirika, mtu amesoma mpaka mwisho lakini hataki kazi. Anafuata babake, bwana wewe umemaliza kazi yako, hata kama amepika chai, lete kazi yako umemaliza. Wewe unafikiri huyo mtu atakuwa na maisha? Hawezi. Mpaka mzee watu wanasikia uchungu mpaka anakufa. Siku tena mzee anataka kuchimbiwa kaburi, yeye anasimama hapa, azikwi mzee, mzee hawezi kuzikwa hapa, aziko huko. Haya, mndu abantu wabonyekele warikwa taniko chacha kwa huko kaburi. Wanafikiri hiyo ni akili. Wanafikiri huyo mtu atakaa na maisha? Hawezi. Ndio Paulo anafundisha kanisa, anafundisha Timotheo, anamwambia watu watakuwa wenye kiburi, watu watakuwa wanasema ni watakatifu. Hiyo Kiswahili ya zamani inasema utaua. Uweze, ndio unaonaga nafundisha niweze nikakutafsiria tena. Ile Biblia ya zamani inasema wataua hapo chini, lakini wakikana nguvu zake Mungu. Tunarudi hapa juu tu, nasema wazazi wao wasio na shukurani. Haleluya. Hata kama amesomeshwa na mzazi hana shukurani. Tasikia mtu anasema kwani nilituma barua kwao wanizae. Kwani hujasikia wajamaa wakisema hivi? Sasa Paulo alikuwa anaambia Timotheo kwamba kutakuwa na watu aina hiyo na hawatakuwa na maisha. Maisha mengine watu wanajikatia wenyewe kwa sababu hawawezi kutii wazazi. Wazazi ndio Mungu anasema kwamba ukitii wazazi siku zako zitakuwa nyingi. Kila kitu kiko wazi. Bwana asifiwe sana. Lakini kama utii wazazi siku zako zitakuwa chache. Kwanza hakuna kitu ambacho kiko na problem kwa maisha ya watoto. Wanaenda wanakosana na wazazi, alafu kidole ya mzazi inafanya hivi. Mwana u. Hiyo kidole isipoondolewa utashangaa. Bwana asifiwe sana. Paulo anafundisha Timotheo, anamwambia hao watu watakuwako, na hata saa hii ndio wako, ndio wanatesa nchi. Watu hawana shukurani. Pengine unakutana na mtu njiani, bwana mimi nasikia njaa sijui nini. Oh, tukule hapa. Naingia kwa hoteli, oh, kula chochote unachotaka bwana. Nakula kwa haraka haraka haraka. Basi hata kusema asante hakuna. Kwa nini hujasema asante? Nechodeka na rongo kwa ndugu. Haleluya. Alikuwa nazo. Hana haja na shukurani. Ako nazo. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu kama huyu Paulo alikuwa anajua kabisa kutakuwa na watu ambao hawana shukurani. Hata afanywe nini. Haleluya. Tunaenda hapo chini nasema nini? Hawana shukurani. Tena wasio safi. Haleluya. Wasio nini? Si wasafi. Wasio safi. Si bandu wangi welie kwa kidavida. Si watu walio safi. Wako na mambo yao. Ni Bwana asifiwe, lakini ako na mambo yake. Si wasafi. Na anaweza kukupeleka jogomio. Sasa tunasikia wanaambiwaje? Mama Mazozo ndio mwenyewe huyo ama nani? Mama Mazozo mwenyewe. Haya. Tunasikia unaambiwaje? Si wasafi.
Hata kama atakupiga gegege gegege gegege, lakini si wasa.
Sio safi.
Bwana asifiwe sana. Siku moja tu alikuwa anapenda sana kupigana hii nini kifua, kwa sababu yule mama yeye hana nguvu ya Mungu sana. Yule mama naye si msafi, ako na mambo ya kupiga tu namna namna, mama chini. Sasa watu wakafikiri ile mama, huyu mama ako na upako ndio ameangusha huu. Hapo kulikuwa hakuna anointing, ni anointing ya pande ile. Sasa dada yule ako na nguvu ya Mungu, hata akipigwa kifua hivi mwenzake anaanguka. Kumbe yule mama ako na majini zake, na kwa sababu ile kanisa halina nguvu ya Mungu, anatesa. Haleluya. Tunaona mimi wa nakaga na kucheka. Niambia nyinyi mmezoea mali ya baridi. Kaeni mali hapo hapo baridi. Nasikia kwako kuko kuzuri, hakuna kanisa nzuri. Bwana asifiwe sana. Hakuna kanisa liko nzuri. Nimesalimiwa na watu wa Mombasa, nilikuwa Mombasa juzi. Bwana asifiwe sana. Nenda nikawafundisha mambo ya madhabahu. Hata kumbe wengine wananijua. Hai, mzee, ni wewe ama? Kwani si wewe ulifundisha madhabahu kwa Nguo FM? Kamwambia ndi mimi. Hai basi. Hai, tumepata mwalimu. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba kutakuwa na watu wa kiburi, na ndio sahihi. Kutakuwa na watu wasio safi, na ndio sahihi. Na ndiposa unakutaka watu wanasumbuana sana. Mtu akikuja hapa, kwanza akishajua unakujaga hapa, waganyasha. Hai, ende kweli. Basi kwa maana uko mupatikano uko lugu ende. Mimi naambia watu, gege, mbona mfukiro na kuna na mzanya Ramsey? Kwa sababu mimi najua. Mnacheka Fidel. Wale ni watu ambao hawako safi. Na unajua watu wengi wanapenda hapo. Hata ukimweleza kuja hapa hawezi, ama atakuja ajaribu.
Hawezi.
Lakini kwa sababu hataki nguvu ya Mungu atarudi huko huko. Ndio siku moja nilikuwa naambia watu, ukiona kuna watu walizoea hawataki Mungu, hapa hawezi kaa. Unanipata? Kuna watu wamezoea hawataki nguvu ya Mungu, wanataka tu kudanganyana tu. Wanasema mafuta ya bodaboda haiwekwagi ipite 200, 100 ama saa nyingine 50. Maana wanasemaga ikaibwa isiende kula. Lakini siku hizi nao ni wajanja. Kama anaenda kuiba pikipiki anabeba mafuta ya lita 5 hata lita 10. Hiyo huwezi kuipata. Kwani unafikiri nao ni wajinga? Naenda ikiisha tena wanaweka juu kwa juu. Sasa wameshazoea. Unanipata sasa? Sasa kuna wale watu wanataka kuenda mbinguni. Kuna watu wanataka tu kusukuma watu. Kuna watu tu wanangojea vile mlu mbinguni kweli kuko. Haleluya. Kuna watu, hata kuna watu sasa hivi ukiuliza mtu, umepona? Bwana anajua. Bwana anajua. Yeye hajijui. Unanipata sasa? Yeye hajijui wala hajui maisha yake, wala huyo Mungu anayehubiriwa ni vigumu sana kumwelewa. Maana yeye mwenyewe akijaribu kukaa safi anajichanganya na watu wasio safi, watu wa masengenyo.
Toka asubuhi mpaka jioni. Wewe unafikiri usiku unaweza omba maombi ikafika kweli? Ngumu. Na ndiposa unakutaka mimi huwa naeleza watu polepole waelewe. Kama ni mambo ya dini ninazijua vizuri sana. Mtu wa dini kazi yake apeleke jina basi. Kifika siku ya Pasaka kuna bahasha ya Pasaka. Yaani iandikwe kwa black book ijulikane. Kama alichelewa kuna wale watu wa nini? Naitwa timu. Baba, unajua hapa mwezi wa 6, mwezi wa 4 baba hujapiga right. Nitaenda sokoni nitakuja piga haya. Hivyo hivyo. Hebu niambie, huyu mtu atajua neno la Mungu hata siku moja? Halo? Hawezi kujua. Na ndio Paulo alikuwa anasema kutakuwa watu wenye kupenda fedha. Utakuja kutolewa sadaka kwa boma, lakini neno la Mungu aliko ndani yako, na hilo neno la Mungu ndio litakupeleka mbinguni. Na huyo Mungu, ule neno la Mungu ndio Mungu mwenye pesa kwa kunyarakazi. Ndio Biblia inasema hapa wenye kupenda fedha. Nawe ujiepushe na wao. Leo na nini? Mambo inatoka, oh, ni huyu, sisi ndio tulimbatiza. Wafu basi tunashakeshe kwa. Na unajua huyu mtu alikuwa ni mrigiti. Lakini jina liko pale kwa sababu tena akipelewa, unajua mzee, huyu mtu amekaa hapa miaka na hebu hesabu sawa sawa. Lakini kwa hesabu rahisi ikunda elfu ngapi? Tayari. Haya basi. Hada Miriam kadi yake ya chua. Hiyo kadi itakupeleka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hiyo kadi itakupeleka mbinguni? Haikupeleki. Paulo ndio anafundisha anasema nini? Vandu useko bielie nao ujiepushe na wao. Maana ukiwa pamoja na wao na wewe utachafuka. Maana huyu mtu anataka waganga, anataka kutabiriwa amerogwa, anataka kutabiriwa kama ni madhabahu ije kuvunjwa na mbuzi iuliwe. Huyu mtu ukifuatana naye hakuna siku utapata baraka zako. Halo? Hata tuje tukanyaga hapa tuseme ati tunafungua mlango. Mlango ni ngumu kufunguka kwa sababu bado hujasimama katika location ya Mungu. Halo? Sasa unafikiri ukiwa kwa mganga, kama network ya mganga ndio inafanya kazi, utapata location ya Mungu? Haleluya. Kuna yule dada anatokaga Moshi. Sana sana anatokaga Nairobi. Siku ile nilikuwa nikifundisha Nairobi, kaambia unajua mahali hata kama wewe ni uko na location ya waganga, unajua una namba zake. Eh? Sasa umeingia katika location ya Mungu, lazima mganga ajue kwamba huyu mtu anataka kuniwacha. Mama alikuwa ameketi kabisa, ni kanisa kubwa, yeye alikuwa huko mwisho amepindika namna hii. Simu inapiga. Nikamwambia mama usizime hiyo simu. Najua shida yake. Nilipofika hapa karibu kwa madhabahu nikamwambia weka loud speaker. Tusikie huyu mganga wako anasema nini. Wewe mama, wewe mama, dawa yangu usipatie mtu mwingine. Kama utaipatia mtu mwingine utafunga mkojo na mavi, hiyo shauri yako. Nasikia mganga vile anapiga kelele, anamtisha yule mama, maana anataka kuja kukombolewa. Sogeza hiyo simu tu. Wewe mwenye Na wewe ndio utafunga mavi na mkojo, sio yule, sio huyu mama, maana huyu mama anakuja kuombolewa. Unafikiri baada ya wiki moja walipigiwa simu, wale wachawi walianguka wote wakakufa. Wewe unaenda kwa mganga, lakini si mganga, ni mchawi. Na wewe kanjama. Na yule ambaye ni rafiki yako atakwambia wewe unaendaka wapi? Anaendaka kwa fulani. Basi yule ni mzuri. Lakini kumbe huyu huyu anayekupeleka huko ndio anakumaliza. Juzi uligeuza vipi? Uligeuza basi, hai geuza hivi. Alitoa pesa ngapi? 500. Wacha tupeleke 1000. Tutaona. Sasa alikuwa anapitaka kwa kila saa anaenda Tanzania. Kwa hapo. Na tulipovunja hiyo basi, simama watu wamepona. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba wasio safi, na lazima hiyo usafi ndio ung'ang'ane nayo kuwe katika watu walio safi mbele za Mungu. Na ndio Mungu akishuka anakukuta ukiwa tayari. Unaelewa, unasikia sauti ya Mungu. Unajua hata kama ni mtu asiye safi, hapa ndani ya moyo wako kuna kitu unasikia. Lakini huwezi sikia kama uko katika location ya wabaya, ni ngumu. Kwa sababu unaona sawa sawa, utakuwa unaona sawa sawa. Lakini kama utakuwa katika location ya Mungu, Mungu akizungumza lazima usikie.
Neko na Jesu nisobaki. Hata bikakubona bikuchuye madaye. Neko na Jesu nisobaki. Ale, ale, haleluya. Neko na Jesu nisobaki. Wakundwa, ale, haleluya. Neko na Jesu nisobaki.
Sikie. Mpaka useme hapana. Hata Mungu atakwambia uosu wa pundu, huyo si wangu. Siku moja, haleluya, nilikuwa Mombasa. Naenda nimefanya huduma na watu wana mabishop wazito wazito. Mwisho nikaomba Mungu, Mungu akaniambia huyo siko pamoja na yeye. Mimi sikuamini. Unajua mwanadamu ni mwanadamu. Hasa nikauliza Mungu nifanye nini? Mungu kumbe ameshajua pale naenda kuhubiri. Mungu akaniambia, si mnaenda mkutano na mnapanga kufunga na kuomba? Fungeni. Tukafunga na kuomba. Siku haikuisha. Ilifika saa 4. Yo, mlikuwa naambiwa huyo si wangu, nakuja na maandazi. Watu wa Mwamburi, kama wewe utaendelea, mimi nimejiuzulu. Umejiuzulu vipi na tunaenda crusade bwana? Endeleeni. Bwana asifiwe sana. Ni mimi nikaendelea na maombi yangu 1 week. Nikaona anatolewa kwa network, katolewa kabisa. Mtihani kidogo tu. Na usione vigumu rafiki yako wa dhati akikutoka ama akianza kukusalimia. Mwanzo na hakai ati muongee vile mlikuwa mnaongea. Si basi. Bwana asifiwe sana. Yule alikuwa anakujaga kuketi kwa ile stool, siku hizi anakujaga. Sasa. Bwana asifiwe sana. Yeye anakuja, yeye akishajua, unajua ni roho kwa roho. Kama ni roho ya pande ile, yeye anakumulika. Naona huyu anazidi kusonga. Akijaribu kufuata, unazidi kusonga. Akijaribu kufuata, unazidi kusonga. Basi. Ndio unasikia na wakaso. Hivyo basi.
Na usione ni vigumu, hata kama ni rafiki yako mlikuwa mnaombanaga kibiriti asubuhi kama hakuna. Hiyo si shida. Mpaka unaanza kuwa wale wenyewe, si unaanza kuwa namna gani? Unaanza kusumbuka. Vile mimi mwana eko ngera ne kukosera ngera maana siona kwa macho. Wachana na mtu. Si ati umemkosea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Si ati umemkosea. Yeye ameondolewa kwako. Bwana asifiwe sana. Si kama unanipata. Unajua watu, unajua kuna ule urafiki kabisa. Si unajua? Hata kama ni chai ilikuwa haina sukari itakuwa na sukari. Ili watu wazungumze maneno. Hata kama sukari imeisha, strungi itapikwa, watu watakunywa na wanaona ni kama iko na sukari. Lakini kama ile mgawanyiko location ya huku na ya pande hii ikishuka, takaa kwa vile mlikuwa mnakaa masaa mawili, saa moja, hata saa nyingine atakudanganya danganya na simu, kuna nimeiweka silence, kuna mtu amenipigia hapa, ngoja kwanza nimtumie message. Kwani kwa nini hapana, hii ni asiri kidogo. Nitakuja sasa hivi. Hiyo ni basi. Atakuchallenge hapa na basi. Lakini kama unanuka kama wao, haleluya, hakuna siku atatoka kwako. Utajua kama umekuwa kiroho, kama wale watu waliokuwa pande ile wameanza nani anajua? Nani ajui lami hapa? Si unajua lami? Lami ikipigwa anajua.
Anacheka.
Eh? Na sasa kama lami ilikuwa na manyoya imewekelewa, sio manyoya yanaondoka. Itabaki kama ni chuma, itabaki pale pale. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu wa Mungu, wakati marafiki wale wa uongo mtu wa Mungu anapoendelea kuwa moto, wale watu wanaanza kufanya nini? Kuondoka. Ni marafiki zako, hata ni dada yako kabisa, hata ni ndugu yako kabisa, lakini hata kuwa na mazungumzo na wewe. Bwana asifiwe sana. Hata mwingine akiketi anasema, wewe mama fulani unataka kunihubiria ati niokoke, mimi siokoke. Unaona anatoka anaishi. Kwa sababu yeye hayuko ile kiwango chako. Na wewe kama unataka ukaa kiwango chake mpaka ushuke. Bwana asifiwe sana. Ukae pamoja na yeye, mtasikizana. Hapo mbele nasema nini? Wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Haleluya. Hata kama wamekosana, hawataki kufanya kesi. Haleluya. Hawataki kufanya suluhu, wasuluhishe mambo. Kila mtu anajua la wewe ujua ni wakati huu. Usingojee mtu, usingojee wakati mwingine. Oh, tulikuwa nataka tusuluhishe mambo hapa, watu waligombana hivi na hivi, ndugu yake sijui ni mjomba sijui nini. Ni wakati ambao umefika, ni watu hawataki suluhu. Haleluya. Na wengi watatokea nini? Watakuambia ameokoka. Yesu alimaliza suluhu ya nini? Haleluya. Suluhu ya nini? Anasema suluhu ya nini? Lakini Paulo alikuwa anajua kabisa watu ambao hawana ukweli watasumbuana na wewe wakitaka kuharibu hiyo kweli yako. Sasa ni wewe mwenyewe nakufundisha ili uweze kusimama, uweze kujua ni kitu gani kiko katika wakati huu, wakati wa nyakati za hatari.
Watu wengi wanasema ni nyakati za mwisho, lakini hapa inathibitisha ni nyakati, time ambayo imefika ni ya hatari. Si kitu rahisi hivyo, ni wakati wa hatari. Sasa kama ni wakati wa hatari, lazima ukae uvae silaha za Mungu. Na wakati unapotembea, hata unapotembea na mtu, roho wako ndani akuwe active. Huyu mtu natembea naye ni upande gani? Bwana asifiwe sana. Ndiposa unakuta saa hii watu wengi wameteseka mpaka wameingizwa huko huko kwa upande ule. Unatembea na mtu dada, toka kila siku mnaonaga wewe. Nguo moja. Haleluya. Ni Mungu gani unaomba? Hai? Naomba kabisa. Kuja kwetu. Naomba wiki moja, mlango inafunguka dada. Baada ya siku chache unasikia amepelekwa baharini, wameenda kuingia huko baharini na mayai. Sasa mwingine alikuja hapa akaniambia, mimi nimezunguka kila mahali, Naingie mpaka baharini na nikaingia na maji. Konde. Sasa kama mkuta sasa ulikuja kufanya nini hapa? Mimi nataka Yesu. Mambo ya huko wewe. Nilikuta hata wengine ninawajua wamekuwa viketi ya huko. Na wamzao hapa na vandu velaga Mombasa. Kumbe wako huko. Kamuuliza wewe ulitokaje? Mwambia mimi mwenye kiriloge. Wale ambao wameokoka ndio wakienda huko wananaswa. Lakini yule kama mimi sikuokoka. Na ndio niliambiwa vile niliambiwa, tulienda na jamaa kadhaa. Na pesa masharti. Pesa ziko
Masharti.
lakini masharti. Hadi leo. Fadhali nikule chumvi. Hai, wacha nikule chumvi. Ndio hapa Paulo anasema watu wenye kupenda fedha. Kwenda kuliona konando hata na magunia. Uzeru hilo sirindra. Lakini masharti sasa. Kama utakubali kumaliza wazazi wako, kama utakubali kukaa bila kuoa maisha. Sasa bwana sio sana. Paulo alikuwa anaelewa, anamwambia Timotheo watu watakuwa wanapenda fedha na watataka pesa ambazo hawajafanyia kazi. Kwani kwa pesa kusema kazi?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Hapo chini inasema nini? Naendelea kusema Yosefu wakali wasiopenda, wasaliti, bali wenye kujivuna, kupenda anasa kuliko kuonao, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Haleluya. Ukionyesha mali ya anasa, hapo ndio rafiki. Lakini mambo ya Mungu hawapo. Ni wakati huu. Na ukienda hapo chini nasema kwamba hawa watu ukiketi na wao, hata kama ni Biblia si ati hawazijui, wanajua vifungo mingi sana. Hata akicheza atakuhubiria ukicheza. Hata kuvinga pepo, kuvinga pepo. Halo? Bwana asifiwe sana. Nilimwambiaga siku moja dada mwingine, ni wale wale ametumiwa tikiti, amekombolewa gari mbili. Hapo napo kulikuwa kamili. Alipofika kwa geti, chini, walevi wakajitokeza.
Mchungaji ulilo ni mapepo, ulilo ni majini. Wanakimbia haraka sana. Nani wewe? Hey, katika jina la Yesu. Ifuvu mchungaji. Ha? Abekora wingilo valevi narikaenda. Taroka vuka. Ovaye orai ngora chokwa kapanguso kaenda. Azura ungie wonye hudumu. Bwana asifiwe sana. Sasa si kwamba haziendi, zitaenda. Lakini ukumanya kamera kama mstari. Wameshakujua. Wasiotii wazazi wao, wasiopenda usafi, wanaokataa nguvu ya Mungu, hao nao ujiepushe nao. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Naona hii huduma vile watu wamezoea mambo ya kufanyiwa huduma. Oh, tuko na sijui nini, nataka kutakasiwa boma, sijui nini. Wewe mwenyewe wewe huko mtakatifu, tutakutakasia boma namna gani? Haleluya. Unajua wapendwa, kuna mambo mengine lazima watu waulizwe. Wewe mwenyewe huko msafi, Biblia inasema kwamba wasio wasafi, tena unakuja kutakasiwa boma. Hiyo boma ikitakaswa itakuwa sawa sawa kweli? Eh? Hata kama ni nguvu ya Mungu itawekwa pale kwa ile nyumba, itakutesa. Maana wewe sio msafi. Haleluya. Maana wewe sio msafi. Ile nguvu ya Mungu imeshuka pale, itakutesa wewe. Maanake wewe sio msafi. Wewe hutaki nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu imewekwa kwako. Malaika wa Mungu amewekwa kwako, amejenga hema ya kupigana na maadui, na wewe ni adui wa watu wa Mungu. Utapona? Wewe? Na hiyo ndio kitu ambacho watu wametesekea sana. Unakuta huduma kama hii, nenda nafanya huduma kwa mtu, nafanya vizuri kabisa, miungu yote inaungua, dagoni zote zinaanguka. Baada ya siku chache, kwa sababu kuna mtu aliyekuwa anaumia kwa ajili ya ile boma. Unakuta sasa wanaangalia, sesegede vauduki. Umkane emu lowana Kimbolo. Kulikuwa kuna tongozi, Kimbolo alikuwa anafanya kazi sasa. Umka uende huu. Unapata sasa. Unajua ile madhabahu imevunjika. Utaanza kusikia mwanamke anakuambia, ikaone lala loda mzedu kivinga nguku. Unajua hivyo basi. Kwa kikole loda loda ukilati chona kinasikia ukiloda kivinga nguku. Huko deka na lovela. Kwa nimelala kabisa. Ndio kila siku na niko naona niko kwetu. Kwa sababu yeye location ile alitolewa ako mahali pengine na haikuwa ya mapatano. Bwana asifiwe sana. Okula sokoni kanuka mndwe kanuka bagi mpaka jioni basi. Baba mwana ukacha mbombo. Sasa mama atakuja pole pole. Hodi. Karibu. Ibada. Kindo. Chako kwa Bwana. Basi. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua yule kijana si ameoa yule msichana. Yule msichana hata lala pale kwa yule kijana. Mpaka aende kwa nyanya amalize siku 7. Siku 7. Basi. Haleluya. Na sasa wewe utaona ni kama kitu cha rahisi. Ati unaenda kufundishwa mambo ya ile boma, Wama. Na mposo unakutaka wale wamama walioletwa namna hiyo, akianza kuzeeka kila saa anaota kuweka nguo kwa magunia na kubeba. Nyakala mzee. Nyakala mzee. Nyakala mzee. Wenye kugala vada na bantu ba mzee ndio yuko.
Kavenda Kanani.
Eh?
Avenda Kanani.
Sasa kama kuna shangazi yangu mmoja, nyakala mzee, nyakala mzee. Na akaingia msitu. Alimaliza miaka 20. Hata simanyangera alimalizaga wakati gani? Wakati alitoka watu walikuwa walitafuta wakafikiri huyo mama amekufa. Wakati alijitokeza hivi, yule kamwana, ona wewe, nyanya ndio huyo. What are you talking about? Ameenda akageuzwa, alijui lugha nyingine ni Kizungu. Mama alikuwa analeta Kizungu chake. Sasa alienda akapelekwa nchi nyingine kuvuya ni mzungu. Unanipata sasa? Hapo chini nasema nini? Mstari wa 5 ndio nilikuwa nataka tusome. Wenye mfano wa utauwa. Maana ya utauwa ni watakatifu, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe. Ama Biblia yako nasema nini? Mama Kimu kuna gani?
Kiswahili.
Ndule ya Kikuyu. Nilikuwa na Kikuyu. Niliwacha wapi? Bwana siwe sana. Tunasikia hiyo ni Kiswahili ile ya zamani ama ni mpya? Inasema utaua. Inasema hiyo maana ya utaua, tafsiri yake inasema utakatifu. Hawa watu wanajifanya ni watakatifu lakini wanapingana na nguvu ya Mungu. Hao nao ujiepushe nao. Bwana siwe sana. Nataka nikupatie mfano. Pentekoste. Wangapi wamekaa kwa Pentekoste sana? Pentekoste. Ha? Nani hatujakaa kwa Pentekoste? Eh? Mama. Hata hujakaa kwa ama hujaenda wakati fulani umeshaenda kwa Pentekoste. Eh? Umeshaenda. Ndio nataka nikufunulie kitu. Nataka kufundishe kitu hapo kidogo uelewe. Unaona watu wanaomba, Bwana asifiwe sana. Si Pentecost. Pentecost inatakiwa iwake moto. Haleluya. Iwake moto.
Moto.
Lakini Biblia nini? Unasikia watu wanaimba wakati wa Bwana anataka kushuka atawale sasa kanisa, atawale wacha tuite location ndio rahisi. Atawale. Unasikia mtu umeshaenda ukafika kaona hapo. Hebu niambie hilo kanisa unabii watatabiri lini?
Hawataki nabii.
Eh?
Hawataki nabii.
Bwana asifiwe sana. Wakulwa mbishi dimekwacha taria. Bwana asifiwe. Umefikia kulema kufunga. Bwana asifiwe sana. Mara simio. Hakuna shida. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu niambie, ndio unaona kanisa la Mungu Pentecost. Eh? Ni Roho wa Mungu awachiliwe afanye na unabii ushuke ueleze kanisa limefika wapi.
Afanye kazi.
Unanipata sasa? Sasa Biblia inasema hata hao unasikia watu wa Pentecost hao. Sisi ni watu wa Pentecost. Lakini kwa nini huachi Roho wa Mungu akashuka na akafanya kazi? Paulo anasema nini? Ujiepushe na wa Haleluya. Bwana asifiwe sana. Umepata? Watu wanaomba wakati yule dada anataka kufunguliwa, yule ndugu anataka kufunguliwa, yule mtoto anataka kufunguliwa, unasikia na wimbo tayari, yu mwema, yu mwema Bwana, yu mwema, yu mwema Bwana. Hivyo ni basi, ile signal imeshaondolewa. Paulo anafundisha kanisa, anasema hao wantu na wenu mfanye nini? Mjitenge na wao. Kanisa ni la Roho, wapendwa. Roho ndio aliowachiwa kanisa. Na kama watu watakataa Roho wa Mungu, hakuna kanisa la Kristo. Ndio siku moja wale wa ndugu zetu walikuwa wanafundisha, wakasema kama kanisa halina Roho Mtakatifu, usekewe seri ya kwenda ulimwenguni. Ama usingojee kupona, maana Roho ndio anayeponya. Roho ndio aliwachiwa kanisa. Yesu akasema mimi ninaenda na ninarudi kwa wale niliowachagua. Kina Simon Petro wamekaa pale Yerusalemu mpaka Roho wa Mungu akashuka. Na akaanza kufanya kazi. Mpaka wengine akasema hao watu wanajiita si Wagalilaya, kwa nini wanazungumza Kigalilaya? Haleluya. Kwa hivyo hawa Biblia inasema kwamba hawa nao ujiepushe na wao. Ndio nasikia mimi mtu akiniambia oh, mimi ni mtu wa Pentekoste. Sawa. Mpaka nimweke katika geji. Huyu mtu wa Pentekoste, mtu wa Pentekoste lazima awe mtu anayeelewa sauti ya Mungu. Si mtu wa kuzungumziwa na mizimu. Haleluya. Kwa sababu ukishapingana na Roho wa Mungu tayari umepingana na njia ya kwenda mbinguni. Hiyo ndio watu hawaelewi. Umepingana na mtu atakayekuongoza. Umepingana na yule ambaye anayekufundisha. Umepingana na yule ambaye anayekukumbusha. Haleluya. Ndio unasikia Biblia inasema nini? Nasema kwamba hao watu jiepushe na wao. Na ndipo tunaona kama hii mambo ya madhabahu sisi watu tunafundisha. Kama watu wanakataa Roho wa Mungu, hata mambo ya madhabahu watasema haiko. Maana Roho wa Mungu alipoachwa kanisa aliambiwa kwamba Mungu, Yesu alisema kwamba huyu Roho atakapokuja atawafundisha, atawakumbusha na atawapeleka katika kweli yote. Napata sasa. Bwana asifiwe sana. Sasa kama watu watakataa Roho wa Mungu, hao watu bado wako na shida. Yesu akasema sitawaacha yatima. Unajua mtoto yatima atakula chochote, ataweza kudanganywa. Hata karatasi ya nylon adanganywa, afungiwe, hata kama ni maandazi ndani, aambiwe ni pereme. Najua kanisa kama linaenda linakuwa na Roho wa Mungu, hakuna mahali hilo kanisa litafika. Hakuna mahali wale washirika ambao wamesimama hawatafika mahali wanataka kufika. Haleluya. Maanake kitu ambacho kinachotokea lazima Mungu azungumze. Bwana asifiwe sana. Lazima Mungu azungumze katika kanisa. Kama kanisa la Musa lilikuwa na Roho wa Mungu, kwa nini hili kanisa la sasa lisikuwe na Roho wa Mungu? Na Yesu aliwachia kanisa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, ukisoma Biblia inasema hii wakati walikuwa wanaenda usiku na mchana, na wakienda wakitatizana na Roho wa Mungu, wanaambiwa kwamba hamtoki hapa mpaka waone wingu linapita mbele, ndio waone sasa wamefunguliwa. Na sasa kama Roho wa Mungu ako nyuma, hili kanisa limesimama, hakuna mahali linaenda. Litamulikiwa na nani? Haleluya. Litamulikiwa na nani? Kama unanipata hapo sasa. Na ndio unakuta Paulo alikuwa anafundisha kanisa akijua kwamba makanisa ya Mafarisayo, makanisa masinagogi ya Masadukayo. Bwana asifiwe sana. Yale ni madhabahu ya limit. Huyu mtu haendi mbali, huyu mtu hataki kwenda mbali, hataki kutumia roho aliyo ndani yake, roho wa ujuzi, roho wa neema ambayo Mungu amewachilia. Kama unanipata? Bwana asifiwe sana. Kama uko na roho wa Mungu, sema kama nyumba kama hii, hii nyumba hii kutoka hapa inafika ni ngapi? Room 1 to 3. Lakini kwa mimi najua vile ziwa zingine zinakatwa, ukiingia fiti 6 kwa 8. Na unajua hiyo nyumba watoto watazalia hapo na wataoa hapo. Sasa na wajukuu na vitukuu. Hebu niambie, na hao watu si kwamba hawana pesa. Eh? Si kwamba hawana pesa. Kuna limit imewekwa, hutajenga nyumba. Na usipo ng'ang'ana na ukajitoa ukatoka katika ile kodi, kuna shida. Siku moja nilikuwa naambia watoto wangu, kwambia mimi nataka mnielewe. Hata kama tulifiwa na baba zetu na baba yetu na mama yetu tukiwa wadogo, lakini nilijua siri iliyofanyika katika ukoo wetu. Baba yangu peke yake ndio hakuwa na nyumba. Bwana asifiwe sana. Hakuwa na nyumba baba. Haleluya. Na si kwamba baba yangu alikuwa hana pesa. Unanipata? Si kwamba baba yangu alikuwa hana pesa.
Pesa.
Ukienda wapi? Paranga. Dada kwa kiparanga ki? Eh? Naona ile shule. Sime nini na rafu stone. Ile ni mkono ya babangu. Bwana asifiwe sana. Lakini pesa ya kujenga hata kaja akajenga matrasi makalambiti akakuja. Itrasi
Ndio ncha.
ndio vikilo ncha sena yoshika ni msaba. Lakini niende nimredie zima na ke na ga kana naye. Kwani nyumba itajengeka? Eh?
Haiwezi.
Haiwezi. Na hivyo ndio basi. Bwana asifiwe sana. Na nilipojua siri ya madhabahu, na nilipojua siri ya Beke Mwakalambiti, kajua hatutakuwa rafiki na wao. Na ukisikia akihubiri Injili, tasema mtu amesalimiana na Yesu sahihi sahihi. Bwana asifiwe sana. Na ukisikia akiimba nyimbo za tenzi, ha? Tafikiri yeye ndio chairman ama wa hizo nyimbo. Lakini hebu angalia vituko wanazofanya. Ndio nataka nikufungue macho hapo. Hao watu nao waepukane na wao. Maanake ni watu wa kukana nguvu za Mungu. Ni watu wa kukana wale watu wanaoenda mbinguni, kuwapinga wasiende mbinguni. Yesu akasema nini? Akasema kuingia hawataki na kutoka hawataki, na wale wanaotaka kuingia wanawazuia.
Mbona.
Eh? Nanipata? Hawa nao ujiepushe na wao. Na ndiposa unakuta kanisa la kwanza wa kina Simon Petro, wale waliokuwa pamoja na Yesu hawakuwa wanafuatanaga na watu wengine. Maana mafundisho yao ilikuwa tofauti, ni ya kupingana na mapepo. Sasa masha kundekanya na mapepo gao, utawezana na wao? Bwana sasa. Kuna watu wamezoea kukana na mapepo yao na mizimu zao.
Kifika Disemba katakata nyama zao wapeleke porini. Ndio kulio sio kulio na siafu hapo, basi wapate baraka zao. Sasa wamezoea hivyo. Biblia inasema nini? Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Unanipata sasa? Paulo anafundisha kanisa watu waweze kuelewa. Kuna wale waliojiingiza kwa kanisa wanayetembeleaga wanawake wale wajinga wakeru. Siku moja nilikuwa nafundisha, nafikiri kulikuwa ni ushirika. Kwambia utakuta ile timu nakwambiaga wenye wanawake wenye hekima, wenye hekima. Ujiepushe na wao. Hao watakurudisha Misri ama watakupeleka jehanamu. Biblia inasema nini? Wakichukuliana na tamaa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kujifikia ujuzi wa kweli. Haleluya. Hawa watu wanajifundisha usiku na mchana, lakini hawawezi kufikia ule ujuzi.
Chana.
Hawawezi kufikia mahali Roho wa Mungu yuko. Kama hawangefikia katika mahali Mungu yuko, wangewachana na dhambi. Tunaona hapo ndio kanisa lilienda likakufia. Bwana asifiwe sana. Ndio hao ukienda sana utakutana na wale nilikuwa nawaeleza siku moja hapa. Wa ubavu. Ubavu, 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 ubavu. Hao. Nasikia inasema wasingiziaji na waliojiingiza wakienda kuchukua wanawake wajinga. Unakutwa wewe ni mjinga, unaambiwa huu si ubavu wako, ubavu wako ndio huu. Napewa mansolo mwingine. Paulo anafundisha kanisa sema na hao ujiepushe na wao. Kanisa lilienda likaingilia, likaenda likaangukia hapo. Na ndiposa unakuta kanisa likijaribu kurudi katika msingi wake ulio kamili, unakuta msingi umeharibika. Roho wa Mungu akitaka kushuka hawezi kushuka, maana misingi imeharibika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakati Paulo alipokuwa anafundisha kanisa, alikuwa anajua kanisa wakati ule itakuwa na shida, na watu watakaokosa kusikia mafundisho hao ndio watakuwa na shida, maana hawataelewa ni wakati gani huu. Ni wakati wa hatari. Haleluya. Ni wakati wa hatari. Utakuta watu ni wengi sana, lakini kama Roho wa Mungu aweze kupatiwa nafasi ya kunena na kanisa, kanisa limesimama, haliwezi enda mbele. Hata kama wakati watu wanasema kuna revival ambayo inakuja, hata saa hii inaendelea, lakini kama watu hawatawachilia Roho wa Mungu wafanye kazi, bado kutakuwa na shida. Halo. Biblia inasema kwamba waliokaa walikaa mahali pamoja, uvumi kama uvumi. Roho wa Bwana akashuka katika kanisa la Mungu, na wote wakanena na lugha, na wote wakatabiri, wote wakapata miujiza ambayo walikuwa wanangojea. Mpaka watu waliokuwa mataifa wakasema, kwa nini hawa wanapiga makelele hivi? Ni watu wamelewa? Simon Petro akatoka akawaambia, hapana. Kuna kitu kilitabiriwa na Yoeli kwamba siku za mwisho watu watajazwa Roho Mtakatifu. Na hizi siku tulizo nazo, hata kama zitakuwa ni siku za hatari, lakini Biblia inasema siku za mwisho watu watajazwa na Roho Mtakatifu, watu wenye mwili. Mungu atawachilia Roho wa Mungu. Hapo ndio kanisa linatakiwa liweze kukaa na ndio Mungu aweze kulihudumia. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, hivyo hivyo na hawa wanapigana na ile kweli Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wa hao walivyokuwa dhahiri. Bwana asifiwe sana. Yane na Yambre walishuka wakati Musa alikufa, wakashindana wakisema kwamba Musa ni wao. Haleluya. Lakini Mungu akawakemea, wakawachana na Musa. Hivyo Biblia inasema kwamba hata kama wataendelea kupingana na Mungu, wataendelea kupingana na ule ukweli, mambo yao yatakuwa dhahiri, yatajulikana hawa ni watu wapinzani, mtawachana na wao. Haleluya. Hawa ni watu wa kupotea, utajua tu hawa ni watu wa kupotea. Kama watu watakataa Injili na mafundisho ya kweli, hawa watu usisumbukane na wao. Mbinguni, mnaambiaga watu mbinguni kila mtu aliitwa peke yake. Haleluya. Mbinguni hatuendi kwa wingi. Tutakutana huko njiani kwa sababu kila mtu anajua ni wapi amesimamia. Haleluya. Maana watu wanadanganyika, tutaenda chumara. Kila mtu anajua ni wapi aliitwa na anaenda wapi. Kwa nini aliitwa? Kwa nini anafuata huyo Yesu? Kwa nini anataka wokovu? Kwa sababu anataka kwenda mbinguni. Na ni kwa sababu anataka kwenda kuishi mbinguni milele na milele. Na Bwana atubariki. Simama. Asante kwa sababu ya ahadi zako kwamba Bwana, kuna wengi ambao walijiingiza na walipojiingiza kwa siri, Mungu wa mbinguni uliwajua na uliwagundua. Na ndiposa hata wakati Musa alipokufa pale mlimani, Yane na Yambre walikuja kushindana na wewe. Hata wale wanaoshindana na uwezo wako hawataweza Baba, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu na uweze kubadilika. Asante kwa sababu hujabadilika. Ninakuinua Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ujumbe wa leo. Bwana Yesu, ninakuinua na kuinua hata kwa wale walio wagonjwa. Kuna wale wametuma arafa zao kwamba Bwana niweze kuwainua katika madhabahu haya. Asante kwa watu wa Nairobi, asante kwa ajili ya watu wa Mombasa, asante kwa ajili ya watu ambao Bwana wametuma arafa zao. Ninawainua mikononi mwako. Kutana na mahitaji yao, kutana na hoja zao, kutana na kilio chao, kutana na machozi yao Bwana, ukawakumbuke. Hata wale walio hospitalini Jehova, ambao wanaohitaji msaada, Bwana ukashuke na ukatende maajabu. Wale ambao walio na ndoa za farakano, asubuhi ya leo Mungu wa mbinguni, nakemea kila roho na kila miungu, kila madhabahu na kila maneno yaliyonenwa kinyume cha maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukatawale na ukatende miujiza. Baba, tunaomba hata kwa ajili ya Kenya Yehova Mungu wa rehema, tunaombea wakuu wote katika jina la Yesu. Bwana ukatembee na ukanene amani katika Kenya yetu. Ninakuheshimu. Kuna vijana walienda Zaire kwa ajili ya amani, Bwana ukawalinde. Kuna vijana walio Somalia, Bwana ukawalinde. Mipaka yetu yote Bwana ukayalinde na ukazingire na moto wa Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya siku hii. Ninakupatia heshima na kupatia utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba. Omba kwa ajili ya sadaka yako, fungu lako la 10.